Ni katika kijiji cha Hachonge kwenye eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, tunakutana na mwanamuziki mahiri wa nyimbo za kitamaduni za jamii ya Bukusu, Sammy Mang'ara alimaarufu Baba Bright, akiwa anajishughulisha na shughuli za kinyumbani. Sammy Mang'ara ni msanii aliyetamba zaidi kwa kugusa nyoyo za wengi magharibi ya nchi, hasa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 alipokuwa kidedea kwa kutoa kibao cha Tano Tena, kibao kilichoashiria kuwashawishi wa Kenya kumpa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto hatamu ya pili mamlakani.
Kweli nilijitolea kuimba hiyo wimbo. President akanipromise, lakini ndoto yangu Speaker Kenneth Makelo Lusaka amekatalia. Nimejaribu, nikamwachia akaunti, akasema ataweka kitu kwa akaunti mpaka wa leo. Kweli speaker sasa nikipiga simu, simu yangu anakata tu. Simu yangu nikipiga anakata tu. Sasa maisha imekuwa ngumu. Kwanza wakati wa corona hii maisha nimepitia ni magumu.
Licha ya kuwa msanii tajika magharibi ya nchi, Mang'ara anadai tangu kuzuka kwa virusi tandavu vya korona, maisha yamekuwa magumu kwake, akishindwa hata kukimu mahitaji ya kimsingi kwa familia yake.
Lakini maisha ina ngumu. Mara nikashikako shindano nikasema acha nishone tu viatu kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nashona viatu kitambo. Nikasema tu nishone viatu, nishonee watu viatu ili nipate kitu kidogo kidogo ili familia yangu wakule na watoto pia kwenda shule. Maisha yamekuwa ngumu sana.
Baada ya kutoa kibao cha Tano Tena, Mang'ara anadai kukutana na Rais Uhuru Kenyatta akimtaka kumsaidia kimaisha, ambapo inanuiwa Rais Uhuru Kenyatta alimwagiza Spika wa Seneti Ken Lusaka kumpeleka Ikulu kwa mkao, ila hadi leo imesalia ndoto.
Tulienda kwa homecoming yake kule Webuye Pan Paper Stadium, na wakati tulifika kule niliimba na president akakuja akanisalamia akaambia, "Mang'ara, unaendelea namna gani?" Nikamwambia, "Mr. President, mimi niko sawa na maisha." Na nikamwambia sasa angalau kampeni imeisha, huenda kukula kwangu ama kimaisha huenda nikasumbukana. Akaniambia, "Ungetaka nikusaidie namna gani?" Nikamwambia, "Mr. President, ungekuwa tu hii mitambo yenye iko hapa yote hii na hii mahema yenye iko hapa yote ingekuwa yangu, mimi Mang'ara singelia umaskini." Na akaniambia, "Kijana, uko na idea mzuri. Kwa kweli ukipata mitambo na upate hema kama hili, watu wakihaya watoto wako ama familia yako haitalala njaa." Na akaangalia nyuma akaona Speaker Lusaka alikuwa anaenda kukaa chini, na akamuita akamwambia, "Kuja." Akaniambia, "Niletee huyu kijana." Speaker kuanzia pale tulianza kupelekana tu hivi. Tunapelekana tu hivi.
Mang'ara anawataka wahisani mbalimbali akiwemo Spika Lusaka kuingilia kati na kumsaidia ili maisha yake yabadili.
Juzi juzi niliambiwa na mbunge fulani akaniambia, "Ripoti yako ulipata?" Nikamwambia, "Ripoti gani hii?" Ati speaker alipewa 2 million akuletee. 2 million? Sasa nikaassume, nikapigia speaker akasema hapana, akakana kabisa. Kweli nikanyamaza hiyo maneno, sikutaka kufuatilia. Kidogo tu tena mheshimiwa mwingine akanipigia simu. Kweli alipewa 2 milioni akuletee. Hiyo mambo huyo akakuwa mtu wa pili. Na ni waheshimiwa tu, si ati wako na chuki na yeye, ni waheshimiwa tu wako na heshima yao. Na ikabidi niulizie speaker. Na napitia kweli maisha ngumu kabisa kabisa. So ndio maana naomba Wakenya, yoyote mwenye ako na roho, yoyote mwenye ako na uwezo wa kunisaidia ili ndoto yangu itimie, ili pesa zangu zifike, kweli anisaidie.
Mang'ara ni miongoni mwa wasanii wanaotumbuiza halaiki ya watu, ila maisha wanayoishi ni ya kuvunja moyo na kuliza.